Karibu sana msikilizaji katika channel hii ya Tafakari Ukweli. Ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo tokea Mwanza na kuletea tafakari isiyozidi dakika 9. Tafakari hii ya leo inatoka kwa kitabu cha Injili ya Luka sura ile ya 18, sura ile ya 8 mstari wa 18. Injili ya Luka sura ile ya 8 mstari wa 18, kuna maneno haya: jiangalieni basi jinsi msikiavyo, kwa kuwa mwenye kitu atapewa na yule asiye na kitu atadanganywa hata kile ambacho anadhania kwamba anacho. Sorry. Jiangalieni basi jinsi msikiavyo, kwa kuwa mwenye kitu atapewa na yule asiye na kitu atanyang'anywa hata kile ambacho anadhaniwa kuwa anacho. Yesu anasema hivi, kuna faida ukiwa unasikiliza kwa makini, kuna faida. Ndio maana kwenye Mithali 16:20 inasema kwamba atakayelitafakari neno ndiye atakayebarikiwa. Sasa shida iliyopo ni kwamba katika ulimwengu huu kuna hatari sana ya kufuata mahubiri ambayo yanafurahisha siku zote, mahubiri ambayo yanachekesha, lakini Mungu ameliona hilo, na kupitia Yesu anakuambia hivi, angalieni, kuwa makini unavyosikiliza, kuwa makini. Kuna uwezekano ukapata baraka zaidi kwa kusikiliza, au hata ukanyang'anywa baraka ulizonazo. Ndio maana Yesu anakwambia, anasema jiangalieni. Sasa kwenye Kiingereza nasema be careful. Ni hatari kushindwa kusikiliza kwa makini. Sikiliza Isaya 30. Isaya 30 mstari ule wa 8. Sikiliza. Haya, enenda sasa, andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao, lichore katika kitabu ili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja, kwa ushuhuda hata milele. Kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana. Wawaambiao waonaji, msione, na manabii, msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo. Unaona jinsi gani ilivyo Mungu anazungumza. Anasema hivi, kuna watu watajitokeza, watahubiri maneno yanayofurahisha. Sasa kwenye Biblia ya Kiingereza inasema preach to us pleasant words, maneno yanayofurahisha, yanayochekesha chekesha. Oh, umeibiwa nyota, itakurudishia nyota. Oh, madhabahu hii itakufanyia hivi, itakufanyia hivi. Madhabahu hii, watu wanasikiliza, na watu wanajaa kwenye makanisa, wanahubiriwa mambo yanayopendeza pendeza. Yesu anasema kwamba kuweni waangalifu mnavyosikiliza, kwa sababu Mungu anajua unaposikia imani yako inakuwa, na ikikua utaona baraka za Mungu. Sikiliza Zaburi ya 81. Zaburi ya 81. Sikiliza maneno haya. Mungu anasema hivi, mstari ule wa 10, Zaburi ya 81. Mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekupandisha kutoka nchi ya Misri. Fumbua sana kinywa chako nami nitakijaza. Lakini watu wangu hawakusikiliza sauti yangu, wala Israeli hawakunitaka. Nikawaacha wakaenda kwa ukaidi wa mioyo yao, waenende katika mashauri yao. Laiti, Mungu anasema, laiti, mstari wa 13, laiti watu wangu wangenisikiliza mimi, na Israeli angeenenda katika njia zangu, ningewadhili adui zao kwa upesi, na juu ya watesi wao ningegeuza mkono wangu. Wamchukiao Bwana wangenyenyekea mbele zake, bali wakati wao ungedumu milele. Naam, ningewalisha kwa unono wa ngano, ningewashibisha kwa asali itokayo mwambani. Haleluya! Asema watu wangu wangenisikiliza mimi, wangeacha kusikiliza maneno yadanganyayo, wangenisikiliza mimi. Watu hawana time ya kusoma Biblia. Wakienda kanisani wataandika na notes, lakini hawana muda wa kuzisoma. Alafu wanalalamika Mungu hajibu maombi yao. Wanalalamika kwamba kwa nini tunatoa zaka, tunaomba sana, lakini Mungu kama vile hasikii. Mungu anasema hapa, anasema laiti watu wangu wangenisikiliza na Israeli angeenenda katika njia zangu, ningewadhili adui zao kwa upesi, na juu ya watesi wao ningegeuza mkono wangu. Haleluya! Anasema wangenisikiliza. Sasa Muda wa Mungu kuzungumza na wewe binafsi hana. Yule mchungaji sawa anahubiri pale, lakini kuna kipindi ambacho unapaswa utulie wewe peke yako na Mungu azungumze na wewe kama wewe ukiwa peke yako, kumetulia, hakuna kelele wala nyimbo wala nini, wewe peke yako. Sasa wewe huu muda huna, lakini unalalamika Mungu ajibu maombi yako. Mungu anasema kwamba ungenisikiliza ningewadhili adui zako kwa upesi. Haleluya! Huyu ni Mungu anayetenda miujiza. Kuna jambo la msingi ufahamu kwamba Mungu anakuangalia ni jinsi gani unamsikiliza. Wewe siku zote usikilizaji wako unategemea mchungaji, sijui nabii fulani, itakuponza. Kwa maana Mungu anawatafuta watu wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Yaani roho yako iwe na kiu ya kumsikia Mungu wewe binafsi. Haleluya! Kwa hiyo hili ni jambo la msingi, Mungu anataka utulie, usikilize Mungu. Twende kwenye Isaya 50 tena pale pale tulipoangalia. Hawa wanaosema kwamba watu wanapenda kusikiliza maneno ya manabii, maneno ambayo yanawafurahisha furahisha. Isaya ile ile 50, Mungu anazungumza hili neno hili kwako siku hii ya leo. Isaya 30 mstari ule wa 15, sikiliza. Kwa maana Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa, nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini, lakini hamkukubali. Unaona, asema katika kutulia unamsikiliza Bwana ndio utapata nguvu za kushinda majaribu, za kushinda vipangamizi ambavyo adui ameviinua katika kazi zako, katika biashara zako, katika ndoa yako, katika familia yako, katika mambo mbalimbali. Adui ameinua vikwazo. Lakini Mungu anasema nguvu zenu za kuyashinda hayo ziko katika kutulia. Sasa muda wa kutulia na Bwana huna. Sikiliza Mithali 8. Mithali sura ile ya 8 kuanzia mstari ule wa 33. Sikieni mafundisho mpate hekima, wala msikatae. Anaheri mtu yule anisikilizaye, akisubiri siku zote malangoni pangu, akingojea penye vizingiti vya milango yangu. Unaona, mimi anayenisikiliza anaheri. Na imerudiwa katika maeneo mbalimbali, anayenisikiliza anaheri. Je, wewe unamsikiliza Mungu? Tunaendelea, turudi tena kwenye Isaya 30. Isaya 30, turudi tena pale uweze kuona jinsi gani Mungu anataka uweze kuona ukuu wake, utukufu wake katika maisha yako. Nikiwa namalizia. Sawa sawa. Mungu anataka kuongoze katika mambo ambayo ni mema. Sawa. Mungu anataka akuongoze katika mambo ambayo ni mema, ili ujue la kufanya, ujue la kusema pale ambapo inahitajika, ili uweze kuona ukuu wa Mungu katika maisha yako. Mstari sura ile ya 30 ya Isaya, sura ile ya 30 ya Isaya, mstari ule okay, sikiliza. Sorry. Yawe, kuanzia mstari ule wa 19. Kwa maana watu watakaa katika Sayuni huko Yerusalemu, wewe hutalia tena. Hakika yake atakuonea rehema nyingi kwa sauti ya kilio chako unapomlilia, asikiapo ndipo atakapokujibu. Mstari wa 20. Ingawa Bwana atawapeni chakula cha shida na maji ya msiba, lakini walimu wako hawatafichwa tena. Ila macho yako yatawaona walimu wako, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni, mgeuke, mgeukapo kwenda kushoto au kulia. Utaisikia sauti ya Bwana ikisema, njia ni hii. Haleluya! Asema unapotaka kugeuka kwenda kusiku ambako utapata matatizo, ambapo mambo yatakuwa magumu, unapotaka kugeuka utaisikia sauti ikisema, hii njia ni hii, njia ambayo utaona baraka za Mungu ni hii. Utasikia sauti, usubiri kuambiwa na nabii, nyota yako sijui itafanyiwa nini, sijui maji haya yatakusaidia nini. Msikilize Mungu aliye hai. Kama unaangalia channel hii kwa mara ya kwanza, jisajili. Sawa, kuna bofya pale subscribe. Muda wangu umeniishia dakika 9. Ubarikiwe sana.